Asante, nashukuru Da Maria. Ningependa tu kuencourage watu.
Karibu.
Asante. First and foremost nimeweka chat hapo point kwamba watu wasikate tamaa. I know unaanguka, unaomba, unaanguka, but please people don't give up. Just keep working kwa sababu taifa ni letu wote. Kwa hiyo nikirudi kwenye mada, kama CCM imeazimia haiwezi kutolewa kwa makaratasi, inatolewaje? First and foremost nilikuwa na kuambia watu kwamba I wish tungekuwa na, yani Watanzania wengi percentage kubwa, I wish tungekuwa na wivu wa mataifa ambayo yameendelea. Najua tuko nyuma, we have like maybe even 100 years back kufikia walipo wao, lakini that's how it starts. I wish tungekuwa na wivu kama wao, jinsi ambavyo wana deal na issue zao, kwamba if anything goes wrong in the government, utakuta watu wanakimbilia they go straight to that point kwamba tutakutana kwenye ballot box, tutakutana kwenye ballot box, kwamba hapo tunaweza kufanya mabadiliko. I wish Tanzania tungefikia hapo, tungekuwa na huo wivu, hopefully one day tutafika, kwa sababu ndio nchi bado changa, lakini ni kitu ambacho tukiweke ndani yetu, let's get there at a certain point kwamba tuwe na wivu wa kwamba okay, tunajua hilo ndio lengo, but the ballot box is the answer to many issues kwenye serikali, lakini unfortunately we are not there yet obviously. Sasa tunafikaje au tunawezaje kupigania kufika hapo na kupigana na this CCM regime kwamba wamekataa kutoka kwenye makaratasi through the ballot box. Kitu ambacho napenda kusisitiza kwanza kabisa ni kwamba ni tuelewe kwamba this regime sasa hivi ni yani kudeal nao kiakili in a civil way is impossible or near to impossible. Sidhani kama inawezekana tena. Tawala za nyuma, miaka let's say 10 years before, ago au maybe 15, at least kuna viongozi walikuwa na, I don't know, walikuwa na kidogo maybe, walikuwa na vitendo vibaya au corruption itself ilikuwepo, lakini for some reasons unaona kama vile ilikuwa inafichwa to the point that sio watu, yani watu walikuwa hawaoni bado vitu vinavyoendelea na uchafu unaoendelea kama sasa hivi. This is just way too much. Like, yani, they've been crossing the line the max. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni tujue kwamba tunadeal na watu ambao hawana akili first and foremost, yani hawaja, it's just sad, reasoning capacity haipo kabisa. Kama nilivyosema miaka iliyopita 15 10 years ago, at least viongozi wengine walikuwa at least na uelewa kidogo, sijui niseme, lakini sasa hivi yani it's impossible. And then kitu kingine cha kuangalia au kitu kingine cha kuogopa kwamba it's been getting worse, ni kitu ambacho Tanzania inabidi tuogope, like if it can get this worse, miaka ijayo itakuwaje? Inavyoonekana ni kwamba tunaendelea tu kudidimia, tunaendelea kudidimia if nothing is happening at this point especially. Sidhani kama watakuja kukubali at any point eti watu wapige kura kihalali, na wanajua ikitokea kihalali they are not going to survive the system regime itself, hawata survive kabisa, wataondolewa. Kwa hiyo the most cha kufanya sasa ni kudeal nao kiakili. Tunajua watu wenyewe ndio hivyo, reasoning capacity is dead. Au kwa Kiswahili naweza nikasema mshipa wao wa aibu umekufa kabisa, umeondoka, haupo. Kwa hiyo that's out of, you know, that's out of sijui niseme nini, haipo, out of the Yeah, exactly.
Out of question. Out of question.
Yeah, hiyo haipo. Kwa hiyo the most important thing ni kama hivi harakati, kama this Maria space, I think this is the best space. Kiuharakati, I mean, kuna TikTok, kuna Gen Z, that's fine, but this one is one of the most best spaces out there. Vitu kama hivi sasa, mnakaa mnajadili vitu, na kama kuna kitu ambacho ni siri labda ndio Gen Z, vitu kama Discord wanaenda wanaongea huko kwenye kimya kimya, hawakielezi.
Kitu kingine nachosema, kitu kingine ambacho napenda kusema ni kwamba kuna huu usemi unasema, "Never argue with an idiot." First of all, people might not notice the difference, and then second of all, they drag you down and beat you with an experience. Ndio hawa hawa, this is the CCM regime, like yani hawako katika hiyo point ya kukaa eti let's sit at the table and have a mature conversation. They are out of there, like haiwezekani kabisa. Kwa hiyo wachangiaji, I mean, waliopita wametoa some points na mapendekezo, kama kakangu, I think ni Maboi, kama nafikiri nilimuona hapa kidogo, that's the Gen Z spirit nilikuwa naisikiliza kwamba yani they can't wait maskini to change this government especially sasa hivi. Lakini kitu ambacho, especially kama boy nilimsikiliza vizuri sana alipokuwa anaongea, anaonekana na moyo and like him representing all of Gen Z, it's like they can't wait mabadiliko kutokea. Lakini kitu kimoja nataka niwatie moyo ni kwamba ukiangalia nchi ambazo they went through the same thing kama sisi, they've been there a while. Sio kwamba nasema itachukua muda, hapana, lakini sasa ni vizuri yani mikakati ni muhimu sana. You have to know what you're doing, you have to just yani kwenda kiakili kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu CCM wenyewe hawaendi hivyo. Kwa hiyo the best way to beat them on it ni kwenda kiakili, yani to go the opposite direction ambayo wao wanaendelea wanafanya sasa hivi, kimabavu, sijui mabunduki, yani kinguvunguvu kama walivyosema just few minutes ago Damaria. Kwa hiyo ni kwenda kimkakati na mikakati yenyewe iwe important obviously ni ziko hivyo, lakini kimkakati ni muhimu sana. Just go the opposite direction na wao ambavyo wanategemea watu kwenda. Wanaweza wakatoa messages, wakatoa points za kuwaudhi watu, ku discourage watu, yani kuwafanya watu wawe na hasira, lakini sasa yani ni cha muhimu ni not to be aligned with their whatever their values or their ideas, their way of thinking. Kama alivyosema, najua nitasema ule msemo wa Michelle Obama, "When they go high we go what we go low, when they go low we go high." Lakini no, sasa hivi you can do that. When they go high we go high as well, lakini sasa kimkakati zaidi, tusifike pale ambapo especially Gen Zs, napenda kusisitiza hichi kitu kwao, tusifikie pale ambapo wapo sasa hivi, kwa sababu wao yani wanaenda without thinking, hawafikirii, yani ile kimabavu. The best thing they can do sasa hivi ni kutumia bunduki, risasi za moto. That's all they have sasa hivi at this point. They can reason, they can be civil. Unaona, kwa hiyo tukiangalia nchi nyingine especially ambazo zimepitia vitu kama hivi, Nepal, Venezuela ambao Iran recently this past weekend maskini wamekombolewa eventually, unaona, lakini yani they've been there a minute, I should say, unaona, lakini cha muhimu ni kuvumilia, kuendelea. Wameona Nepal wamejitahidi, whatever they did, maskini wakafanikiwa wakaweza. Venezuela hivyo, yule mtu akanyakuliwa. Iran, nilikuwa nimeongeza kusema Iran this past weekend nao wamekombolewa. Like mimi naangalia ule uovu ambao ulitokea wakati wa maandamano yao walivyouliwa. Unaona, kwa hiyo my point is tusikate tamaa, let's keep trying, let's keep fighting, and then and kitu kingine cha kuongezea ni tusikate tamaa kupiga kelele as well, especially for the international community watusikie. Unaona, sisi kwa wenyewe hivi kama hivi, there's spaces, this really, really educational spaces inaendelea, lakini kupiga kelele nje, tusikate tamaa, we shouldn't stop it, yani tuendelee tu. Niliona sio mwandishi actually, he's a political analyst wa CNN, Van Jones, juzi baada ya Iran kutokea akawa anasema kwamba he's one of the people ambaye aliweka, I think in one of his social medias aliweka message kwamba watu wa Iran wanahitaji ukombozi. Juzi tu akawa anasema, alirudia ile message kwamba alifanya hivyo and alikuwa na furaha kwamba imetokea, ni kweli watu wa Iran wamepata ukombozi. Sasa nilifikiria kitu kama hicho nikasema I wish this was Tanzania as well. Mtu anatokea kama hivyo anasimama, sio mmoja, wengi Wanasema wanapiga kelele, please the international community mtusikie, tunaita, send help na hivi na hivi na hivi. Ni kitu ambacho we need to keep doing it. Tumejaribu, we've been doing it ndio, lakini sasa ukiangalia past experiences, past countries ambazo zimeingia kwenye mapigano ya ukombozi wa wananchi wao from the dictatorship, hawaja it's been a while, they took a minute kama nilivyosema before. Kwa hiyo tusikate tamaa kuendelea kupiga kelele and Tanzania nchini kudeal na CCM kiakili zaidi. And then what other thing nilikuwa nataka niseme? Oh, kitu kingine ni kwamba mapambano ni kwamba ni kama vile ni ndio tunaanza kusema kweli. It's been 4 months since October 29th. Before hayo ndio ilikuwa maandamano makubwa Tanzania, hatujawahi kuingia kwenye maandamano kama hayo. Nakumbuka hilo siku I was so worried, I was so scared. Nimekaa nimeamka asubuhi naangalia hizi state media zao, wanaanza kubeza watu walikuwa wamepanga kutoka at 6, wakawa wanaanza kubeza, oh, we know hakuna mtu barabarani, sijui nini, hakuna kitachotokea, I think mpaka 7. Yani nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa naogopa. I knew it wasn't going to be easy, lakini baadaye nikaamua kutoka, nikaamua nisiingie kwenye social media or anything, nikaamua tu kuachana nayo. Lakini sasa sikupata amani the whole day, yani nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa naogopa, yani nilikuwa sina amani kabisa. And then another thing, nilikuwa naogopa hata kuingia because I didn't want to see the outcome, like that how fearful and scared I was. Lakini baadaye tunajua kilichotokea, people went on the streets and wakasimama kwa ajili ya nchi yao. It turned out to be that way indeed, lakini ni yani we needed a pat on the back on our Tanzania. Ni kitu kikubwa sana, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Unaona, kwa hiyo ni mwanzo tu wa mapambano na hakuna kukata tamaa. Okay, it happened that way, na sasa hivi tumerudi, sio kurudi nyuma, tumerudi ndani, niseme naanza upya. Okay, naangalia what went wrong, this happened and that happened, kitu ambacho kifanikiwa ni hiki, kitu ambacho kimefanikiwa ni hiki. This is the best way, unaona. Lakini sasa encouragement nataka kutoa ni kwamba kusiwe na kukata tamaa, especially on Gen Zs. Mnaona kama vitu vile haviendi au vitu sijui viko vina polepole, lakini hapana, it's gonna be successful one day. Yeah, one day itakuwa successful na CCM itatoka, vyovyote vile itakavyotokea itatoka, and tutakuwa na taifa zuri, taifa lenye haki. Kwa hiyo ya tusikate tamaa, tusikate tamaa, tutafikia wakati ambapo tutakuwa na anything happens, tatizo au sijui unaona kiongozi fulani anasema hivi na sisi, we have that courage, we have that spirit kwamba okay, ngoja Oktoba inakuja, tutaenda kuwatoa hawa kwenye ballot box, tutafikia tu wakati. The most important thing sasa hivi ni kuto kukata tamaa. Let's not be discouraged, tuendelee na mapambano. And then kitu kingine ambacho nimeshangaa this past week and especially hii issue ya nani huyu makamu wa rais, yani nimesha kufuatilia siasa za Tanzania mpaka it's like nasahau maneno the way I'm bored, alivyosema alivyoenda kinyume na like the I don't know if it's the tension au anafanya hivyo kuonyesha umma kwamba kuna issue hawakubaliana nayo, the tension ambayo inaonekana kama vile tension between makamu wa rais na waziri mkuu. I don't know kama ni kweli humo ndani wako hivyo, lakini whatever happens, ni kwamba ni kitu cha kufurahisha kwamba kama kweli ni tension, ni kitu cha kufurahisha kwamba wenyewe kwa wenyewe wanakuwa hawakubaliani au labda wana something is going on behind the scenes ambayo hawataki huku wananchi wajue, ndio maana wakitoka kwenye that kind of podium wanaongea hivyo. Maybe that's the thing, but all in all kugombana kwao au the tension between them ni furaha kwetu na ni faida kwetu. Kwa hiyo ni hayo tu, dada Maria, and thank you so much.